Ni zoezi la upandaji wa mianzi katika mradi wa utunzaji wa mazingira kwa kutumia muanzi na kuutangaza muanzi kibiashara, mradi unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Songea Mississippi Foundation kwa ufadhili wa ubalozi wa Poland. Hatua hii inakuja baada ya vijana kutoka katika vikundi vya ujasiriamali vya manispaa ya Songea kupata ujuzi wa kutengeneza bidhaa zitokanazo na muanzi na kutekeleza kwa vitendo. Hapa wanapanda mianzi ili kuhakikisha upatikanaji wa malighafi hayo. Mratibu wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation, Reina Frida Rezaula, anaelezea hatua ya upandaji wa mianzi huku akieleza hatua inayofuata ya mradi huo.
Utekelezaji wa mradi ni mzuri kwa sababu nadhani kama sijakosea tumekuwa watu wa kwanza kwa Songea kufanya kitu kama hiki. Sijui kwa sababu sijafuata historia, ila kwa jinsi ninavyoona wenyewe walioshiriki wameweza kusema kwamba ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunasema kwa upande mmoja tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na kwa upande mwingine pia wananchi wamepata kitu cha tofauti, wameweza kuongeza kitu katika maisha yao, kwamba wanajua wanaweza wakatumia muanzi kutengeneza kikombe, muanzi wakatengeneza sahani, muanzi wakatengeneza kiti na wakafanya maisha yao kibiashara. Baada ya upandaji, kama sasa hivi tayari watu wameshajifunza na wameshaanza kutengeneza vitu vya mianzi. Kwa hiyo kinachotakiwa kuendelea ni sisi kama Songea Mississippi Foundation ni kuendelea kuwafuatilia wale watu ambao wanatengeneza vitu vya mianzi na kuendelea kuwapa ujuzi zaidi, kwa sababu tuliweza kuwatoa wataalamu nje ya Songea ili kuweza kuleta ujuzi mwingine zaidi na waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo sisi tutakachofanya tutakuwa tunawafuatilia wale watu ambao wanatengeneza vitu vya mianzi, lakini pia kuifuatilia hii miti ambayo tumeipanda. Tunataka tujue maendeleo yake. Hatujapanda hii miti kwa ajili ya kuja kugema ulanzi. Lengo la hii miti ni kwa ajili ya kuitunza iweze kuwa ni tija kibiashara kwa Wanasongea na Wanaruvuma kwa ujumla.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya vijana wanaoshiriki katika zoezi la upandaji wa mianzi wanaeleza sababu ya kushiriki katika upandaji, huku wakitoa wito kwa wanajamii ya mkoa wa Ruvuma kujitokeza kutumia muanzi kama fursa ya kujiletea kipato.
Nipo hapa kwa ajili ya upandaji wa zao hili la mianzi, na nadhani kwa mkoa wetu wa Ruvuma ni mahususi sana katika uzalishaji wa pombe ambayo inaitwa ulanzi, na vile vile kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma au manispaa ya Songea na sehemu nyingine hawajajua umuhimu wa zao hili, lakini kwa sisi kama vijana wa Togolo Stick Industry tuliiona fursa kubwa kupitia zao hili la muanzi. Pia katika kuiona fursa hiyo tukaamua tujikite hasa katika kufanya sasa kuzipata hizi bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zina matokeo chanya kwetu, kwa maana kupata faida kupitia hizo bidhaa ambazo tutazalisha.
Hii mianzi tumeipanda kwa sababu hii mianzi ina faida kubwa kwa wakazi wa Songea, kwa sababu wenyewe Songea hapa tulikuwa tunaelewa kwamba mwanzi unatumika kwa mahitaji tu ya kugemea ulanzi, ila kumbe mwanzi una faida kubwa. Sasa tuliona hii faida ni kubwa, ndio maana tumeamua kupanda huu mwanzi ili tuipate faida zaidi zaidi na ambayo tunaitarajia.
Pamoja na faida nyingi za muanzi katika kujipatia kipato, pia muanzi umekuwa na mchango mkubwa katika utunzaji wa mazingira. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV Online. Usisahau kusubscribe katika channel yetu, pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa za habari mpya.